Ambao tumekusanyika hapa kuja kushuhudia kwa mara ya kwanza kabisa shindano la adhana, lakini hii ikiwa ni kuelekea katika shindano la kimataifa la adhana ambalo litafanyika ikiwa ni sehemu ya activities za tuzo za kimataifa za Qur'ani tukufu ambazo zitafanyika biidhnillah siku ya Jumapili tarehe 31 mwezi huu wa 3 mwaka 2024 saa 1 kamili asubuhi pale Diamond Jubilee Hall maeneo ya Upanga. Kwetu sisi Tanzania ni kitu kipya kidogo, lakini kimataifa wenzetu wameshatutangulia. Dubai miaka mingi wameshaanza mashindano kama haya. Ethiopia mwaka huu uliomalizika wamefanya, na nchi kadhaa nyingine wameshafanya mashindano kama haya, lakini sisi ni kitu kigeni kwetu. Kuirudisha microphone hii kwa Sharif Hassan Nofri ambaye ni jaji kiongozi wa mashindano haya, akiongoza jopo la majaji watatu, mwingine ni Sheikh Omar Bago na Sheikh Hafidh Chinchi. Hawa ndio majaji watakaotafutia Mtanzania wa kushindana na wa kimataifa. Atupe mwongozo matayasara, vipi shindano hili litaendeshwa. Karibu.
Naam. Kwa hakika mashindano vinaangaliwa vitu vitatu, na kwenye meza mnatuona tupo watatu, lakini tutakaojaji ni mimi na Sheikh Hafidh. Sheikh Omar Bago Imam wa Idrisa, yeye kaamua kusema yeye ni wa kujumlisha alama, hayupo katika ujaji, yani maanake anakimbia. Lakini Mungu ataleta kheri inshallah. Unajua katika mashindano yoyote lazima kupatikane mshindi na aliyeshindwa. Haiwezi ikaitwa mashindano bila ya kupatikana mshindi. Kwa hiyo bila ya kupoteza muda, vitu vitakavyotizamwa ni ufasaha katika kuadhini kwako, lina alama 35. Ufasaha kwa maana ya zile alfadh, matamshi. Leo hakuna cha ahkami hapa, eh? Hii si Qur'an. Hatuangalii mada wala hatuangalii, tunaangalia ufasaha wa neno, lakini hatutizami sijui mududi kwamba hapa mada yake ni mada iwad au sijui mad wajib muttasil au munfasil, hamna hapa. Wewe vuta mpaka utakapochoka, shauri yako. Lakini tunatizama ufasaha kwa maana ya matamshi ya yule mwenye kuadhini, maksi 35. Cha pili ambacho kwamba ndio muhimu vile vile ni sauti, nayo pia ina alama 30. Katika sauti hapa inatizamwa namna gani utaitumia sauti yako katika, wala pia hatusharitishi utumie zaidi ya makamu, useme labda usome makamu tatu mbili, wewe tu. Au Sheikh Bago unasemaje? Sheikh Hafidh? Kama mtu atapenda kutumia makamu mbili si mbaya, hatumkatazi, lakini itategemea kwamba sasa usije ukaitia makamati mpaka ile adhana ikawa tena inaharibika. Kuna vitu ukipita unajulikana hapa umerembesha jambo, umelitia uzuri, lakini kuna mambo ukipita sasa unakuwa unaharibu. Ukatoka Bayati ukaingia Rasti, kutoka Rasti ukaingia Nahawandi, ukaenda Ajemi tena, utakuwa tena unaenda kuharibu. Kwa hiyo alama ya sauti kwa maana ya maqam, lakini pia hasanu saut vile vile ndio inaingia humo humo katika 30. Kipengele cha mwisho ni muda. Muda ni kuanzia dakika 3 mpaka 4 huo umeshamaliza adhana. Ikipita dakika 4 maana yake maksi unazikosa.
Maxi usije ukavuta wewe mpaka kwenda kwenye dakika 5. Dakika 4 hakikisha adhana yako imekwisha. Ukiweza dakika 3 na sekunde 50 ni bora. Lakini ukipita 4 na sekunde tu basi ujue utakatwa max. Kwa hiyo hapo ndo tunaangalia hizi max hizi na alama ni hizo, na hivi ndo vya kuangaliwa. Isipokuwa kuna vitu ambavyo kwamba ni vya manake sunna katika adhana vinafahamika, uwe umevaa vizuri, umevaa kofia, lakini pia uwe na udhu, na sote nafikiri tuna udhu hapa, tumetoka kuswali. Lakini pia kuna zile sunna za adhani ndani ya adhana, sijui vijana wetu wanazijua. Katika upande wa fiqhi kuna sunna za adhana. Hili nitaliacha, utapambana nalo wewe. Wewe unaadhini, haiwezi ukawa unaadhini tu hivi hivi, lazima uwe umepita kusoma adhana inaadhiniwa, sunna za adhana. Ndani ya adhana unavyoadhini kuna vitu unatakiwa uvifanye vya maneno, lakini pia vya matendo. Hivyo pia tutaangalia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam. Timu ya majaji imeshiba kweli kweli. Nafikiri introduction aliyotoa jaji kiongozi inaonyesha kwamba jopo limekaa vizuri. Nitoe tanbihi fupi. Wakati Sheikh Omar akikusanya kidogo michango kwa ajili ya msikiti, alikuja mushriki mmoja katika wanaoshiriki, mushariki, samahani. Sheikh Muharram kwa Muharram alikwenda akakabidhi kitu. Sasa ile ni sadaka ya msikiti, haihusiani chochote na mashindano. Kwa hiyo bwana akifanya vizuri, akishinda, inshallah. Yaani kwa lugha nyepesi, pambana na hali yako, labda ufanye ulichokitoa ni kama ni qurban, unajikaribisha kwa Mungu, malipo yake akupe ushindi. Na kizuri zaidi uliompa kazi yake ni kujumlisha tu. Inshallah. Bila kupoteza muda, tuna washiriki 10. Tunaye Al-Habib Al-Muadhdhin Abu Hanifa Rajab. Na shekhe, hukutuambia adhana ya alfajiri inaruhusiwa au ni adhana ya kawaida? Wala akimtu asiyakawamsha watu saizi tena haya ala leo ukapiga salatu khairu minan nawm ikawa tena balaa. Tunaye Abu Hanifa Rajab, tunaye Abdullah Qasim, Muharram Mazola, Kauthar Hussein, Burhan Abdul Razzaq, Abedi Idrisa, Ishaq Feruz, Yahya Baihaqi, Manga Muharram na Muhammad Harun. Hawa ndio vidume 10 watakaochuana kumpata mmoja atakayewakilisha taifa katika mashindano ya kimataifa. Bila kupoteza muda, nimwite mshiriki Abu Hanifa Rajab aje atufungulie shindano hili. Karibu. Na sehemu ni hapa eh. Tukazie kidogo. Subiri kidogo, weke sawa. Hiyo itaji.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Wakati mshiriki wa kwanza akishiriki na akisoma adhana, ameingia mmoja katika wanazuoni wataalam mabingwa wa Qur'ani katika nchi yetu, lakini ambaye amefanya kazi kubwa sana katika ufundishaji, Fadilati Dr. Ali Asa Ali Mubarak, ambaye ni mkuu wa kitengo cha dini katika Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani nchini Tanzania. Karibu sana Sheikh Ali, marhaban bikum, sharaftum. Nimwite mshiriki wa pili Al-Habib Al-Muadhdhin Abdullah Qasim, falyatafaddal.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله لا إله إلا الله.
Amemaliza hivyo na anampisha mshiriki nambari 3 Muharram Mazola. Muharram Mazola, karibu ukiwa ni mshiriki nambari 3.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Naam, ni mashindano ya adhana, na hii ni adhana kwa maana kwamba mwito wa kuita viumbe kuelekea kwenye sala. Nafikiri mmesikia kidogo barawa pale. Sasa huku kote walikuwa wanaitwa wanadamu waende wakaswali, lakini ilipoingia barawa manake nao majini wanatakiwa wakaswali. Nimwite mshiriki namba 4 Kauthar Hussein. Kauthar Hussein ndio mshiriki nambari 4 katika washindani 10 ambao wanatafuta mwakilishi wa nchi kwenye mashindano ya kimataifa ya adhana. Karibu.
Mambo yanazidi kuwa mazuri na mchuano unazidi kuwa mkali. Nimwite Alhabib Burhan Abdul Razzaq, Almuadhin Burhan Abdul Razzaq, dauri ni ya kwako, karibu.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alhabib Abeid Idrisa, Abeid Idris, mshiriki nambari 6.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
Maliza ni Almuadhin Abedi Idrisa, na anayefuatia ni Alhabib Ishaq Fairuzi. Ishaq Fairuzi, karibu.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
Inshallah. Shukran sana Alhabib Ishaq Fairuz, umepambana sana mwamba. Sasa hivi tunaelekea mwishoni na tuna washindani watatu. Yupo Yahya Baihaqi Hussein, yupo Manga Muharram na yupo wa mwisho kutufungia Muhammad Harun. Alhabib Yahya Hussein Baihaqi, uwanja ni wa kwako, karibu.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Yahya bin Hussein amemaliza na sasa hivi amempisha Manga Muharram, karibu.
الله أكبر الله أكبر.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Na wa mwisho kwa siku ya leo ni Alhabib Muhammad Harun, aje atufungie mchuano huu. Sheikh Muhammad Harun, karibu.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على